Nikushukuru sana kwa nafasi ambayo hii umenipa na mimi nichangie kwenye taarifa hizi za kamati tatu, PIC, LAC na PAC. Lakini pia nitamke wazi, mimi natokana na kamati ya hesabu za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza mchango wangu wa leo, ningependa kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kufanya kazi vizuri na maelekezo yake kwa ujumla wake, wasaidizi wake wanayafanikisha kwa kiwango kinachofaa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo maneno ya awali tu. Maneno ya awali. Moja, ninayo slogan mwenyewe ambayo nimewahi kuinduce kwa marafiki zangu waheshimiwa wabunge wengine, ikiwa inaitwa kumtenganisha Mheshimiwa Rais na mafisadi, kumtenganisha Mheshimiwa Rais na wezi. Hii ni slogan yangu ya muda mrefu sana. Lakini leo nimefurahi kaka yangu Ole Sendeka, ulipopata nafasi ya kutoa taarifa ukasema uwatenganishe waheshimiwa mawaziri na wezi, ukarudi chini kidogo. Sasa hapa niko tayari kutofautiana na haya maneno uliyoyaweka hapa. Mimi ninaamini makamisa wetu tumewapeleka kwenye mawizara, mkatusaidie, mkamsaidie Mheshimiwa Rais, mkatusaidie wabunge, na ndio maana mmeenda wachache kule. Lakini sasa tunapofika sehemu na wewe pia tukutenganishe na mafisadi, au mafisadi tukawaita ni maafisa masuhuli na wasaidizi wao. Sasa wewe unakuwa uko wapi? Umepewa instrument zote, una uwezo wa kuwafanya vyovyote katika mawizara ambayo mnayo. Mimi niwaombe sana nyie pamoja na wizara zenu mumsaidie Mheshimiwa Rais ili aweze kufikia yale ambayo anayatarajia.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Issa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa
Kwanza nafahamu ninayempa taarifa ni mtu anayejua local government vizuri sana na ni mtoto wa local government. Kwa mujibu wa sheria zetu za fedha za local government, sisi tulioko humu ndani ni wajumbe wa kamati ya fedha za halmashauri za serikali za mitaa. Na kwa hiyo mapungufu yote yanayotokea kule hata sisi humu ndani ni sehemu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kamati Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa vizuri tuelewane.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane.
Taarifa mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, ninaomba tusikilizane.
Mheshimiwa Waziri, utaharibu utulivu, kaa chini bwana.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane. Mheshimiwa Simbachawene, endelea.
Na kwa hiyo nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Mtemvu kwamba iko haja, hatuwezi kutenganisha, ni lazima wote tuwajibike. Haya yanayotokea leo wote tunawajibika.
Mheshimiwa Mtemvu, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu kwanza ndio uwe muhimu, lakini kwa heshima kubwa ambazo huwa ninampatia za 100% kakaangu Simba.
Mheshimiwa Mtemvu, Mheshimiwa Mtemvu na Mheshimiwa Bunge, taarifa ni sehemu ya muda wako wa mchango. Kwa hiyo endelea mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wetu wana muda wao wa mwisho wa kuhitimisha ambao watapata nafasi ya kutujibu vizuri. Lakini kwenye hili ambao ili nipokee hii taarifa, nitake kumwambia ni kweli anachokisema waheshimiwa madiwani ni sehemu ya maamuzi kwenye local government. Vipi kwenye serikali kuu? Mimi nimesema hapa ni mjumbe wa kamati ya hesabu za serikali, sio local government. Haya madudu ambayo sijaanza hata kuyasema yanatokea serikali kuu. Huku sisi ni nani kule kwenye serikali kuu? Ni nyie ndio mpo huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo ni nzuri, lakini kwenye upande mmoja wa local government ambako ameniambia mimi pia ni mshiriki kule. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine la maneno ya jumla, sasa sijaanza kuchangia, ni heshima kwa chama changu. Haya mambo ambavyo yanatokea hivi kwenye kamati zote, heshima ya chama changu kwenye public, kwenye umma mnaitikisa. Kwa hiyo yanatuuma sana. Lakini ziada ni heshima ya taarifa ya CAG kwa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa zina miaka zaidi ya mitatu minne, business as usual. Hatuwezi kwenda hivi kama taifa. Hatuwezi kwenda hivi. Hoja zinakuja, majibu ni changamoto, wananchi wanapokea mwezi wa tatu, tunakuja kujadili mwezi wa 11, tayari ni changamoto na mambo bado hayaendi, tunaendelea kubishana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tujitahidi sana. Waheshimiwa wabunge wengi wameelekeza au wametamani leo watoke na maazimio au kesho, ambao kwa kweli public itatuelewa. Sasa baada ya maneno yangu hayo ya jumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatamani kuchangia katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Tan Oil. Na kwenye taarifa humo naona hata nimenukuliwa huko.
Ndani ya kamati nafikiri hapa nilikaa nao vizuri sana, na kwa sababu wengi wamezungumza majumla ya changamoto yaliyotokea ndani ya Tan Oil, wala sitaki kufika huko. So najua ameshaingia vizuri kwenye answer. Nitazungumza eneo dogo ambalo wengi hawajalizungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mapungufu yote hayo, moja, hakuna monthly reconciliation ambayo tusababishia tupoteze opportunity loss ya bilioni 1.8. Lakini vile vile zaidi ya tani mbili, shehena mbili za mafuta za thamani ya bilioni 16.2 ambazo zimetusababishia tungeweza kuzipata, tumeshindwa kuzipata. Lakini eneo la tatu ni hiyo ya underpricing ambayo watu wameielezea kwamba underpricing, na hii nitolee tu mfano, niwaambie tu vizuri kwamba iko hivi. Mwaka 2022 Tan Oil palikuwa pana bei ambayo na ndio mwaka ambao tumefanya biashara vizuri, kwa sababu mwaka wa nyuma yake tumefanya biashara kwa miezi miwili tu, na ndio tulikuwa na loss ya milioni 166. Lakini mwaka huu tunazungumzia loss ya bilioni 7.8, ni kwa sababu full year, mwaka mzima tumefanya biashara vizuri. Lakini shida hapa imetokea nini? Kuna bei elekezi shilingi 2610, shilingi 2610. Wao hiyo ndio EWURA. Wao wakaenda kuuza kwa chini ya shilingi 78. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo wanayo haki ya kupunguza kwa 30% kutoka ile base ya EWURA. Kwa hiyo hiyo ni management standard hawakuitii, lakini hata ile ya EWURA hawakuitii. Kamati ilihoji juu ya kibali. Lakini kumbuke sana internal auditor, chief internal auditor wa TPDC parent company alikiri kwa walikuwa hawana kibali. Kuna mmoja akasema, sasa kama watu mpaka wanakiri kwa sentensi moja hatukuwa na kibali na tumefanya, sisi bado tunawatafuta hao. Yaani tunawatafuta wa nini? Yaani mambo yako wazi kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya utetezi wao wakasema wataalamu walikuwa hawana huko siku za nyuma. Lakini najua CAG amepata wapi haya? Kuna mmoja alisema kule juu ya kwenye tozo na tuzo polisi kule. Kuna sehemu kuna watu vijana wazalendo sana. Mimi nataka niseme kwa sababu ripoti kamati yetu tumesema iende forensic audit kule. Wakafanye ukaguzi wa kiuchunguzi. Palikuwa pana mtaalamu kijana mdogo CPA yuko pale, ameenda kuwasaidia kutengeneza hizi hesabu. Kaenda kuziona yote haya madudu kayaona. Ameona, wamemuondoa, wamempa akasome magazeti tena kwa kumuumiza kweli. Hatuwezi kufikia hapa. Hatuwezi kufika hapa. Na hii mifano ipo, amezungumza kule Esther Bulaya, lakini nikumbuke kwenye michango ya nyuma kidogo, kaka yangu wa Kigoma mjini aliwahi kumzungumzia manager wa TRA kwa mipakani na baadaye mkamrudisha. Watu wanafukuzana. Mdogo wangu Mrisho Gambo, internal auditor mmoja Arusha, amewahi kumzungumzia vijana wazalendo ambao tunawatamani watusaidie kama taifa, ambapo nyie mpo huko kama wasimamizi hamwendi kuwasaidia. Sasa huyu hapa si hata management mngeshaona kuna kijana kaumizwa, kwani katolewa? Mimi ningelikuwa mimi ndio niko mule ndani kama kamisa, huyu ndio angekuwa manager finance au director of finance wa pale, na kama sio sehemu nyingine. Sasa mnaenda kuwaumiza. Kwa hiyo sio, haikuwa na afya sana. Kwa hiyo mimi natamani sana Mheshimiwa Waziri mfuatilie, yupo mtu kaumia juu ya kutoa siri ya jambo hili. Na kwa sababu tunapeleka uchunguzi kule, mtakuja kukuta imeenda mara 12 hasara. Sio bilioni 7 tu, bilioni zaidi ya 60 kwa mwaka ujao. Na mtakuja kunikumbuka na kwenye answer itabaki imekaa vizuri. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ni riba ya bilioni 113.8 ambayo anadaiwa kampuni ya anadaiwa TANESCO na kampuni ya Pan Africa Energy. Mheshimiwa Mwenyekiti, upo mkataba ambao umeingiwa kati ya Pan Africa Energy na TANESCO kwa ajili ya matumizi ya gesi. Lakini mkataba huu una requirement yake ambao wamewekeana kwamba kila ankara inapozalishwa ya mwezi inatakiwa ilipwe katika muda waliokubaliana. Kutoilipa kwa wakati maana yake nini? Maana yake kutakuwa kuna riba ya 4% na hii riba inakuja juu ya LIBOR rate ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake nini? Maana yake kama riba ni 4% na mwaka huo hii London Interbank Offered Rate LIBOR itakuwa yenyewe ina vary, sio fixed. Kwa sasa ni 5.1%, inasababisha tulipe 9.1%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mkaguzi anaenda kukagua kwa huu mwaka 21 22 wa hesabu, Ziko ankara 115 hazijawahi kulipwa. Ankara 115 hazijawahi kulipwa. Maana yake nini? Maana yake ukiondoa deni halisi ambayo TANESCO analijua la bilioni 240 kama bilioni 245, tayari ndani yake kuna riba ya bilioni 113. Mheshimiwa Mwenyekiti, riba bilioni 113 ni fedha nyingi sana, fedha nyingi sana. Maana yake kila mwaka hizi hela, mimi mbunge wa jimbo la Kibamba, wilaya ya Ubungo, wilaya ya Changamoto, ndugu zangu, hapa ningekuwa na zahanati ngapi? Hapa ningekuwa na zahanati ngapi?
Asante Mheshimiwa Mtemvu, malizia mchango wako, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima niseme ukweli.
Malizia sentensi ya mwisho Mheshimiwa, muda umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaunga mkono hoja na ushauri wa dakika moja ni kwamba tuangalie mamlaka zote za uteuzi, muangalie qualifications za watu rather than nepotism. Rather than nepotism, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili taifa hili liweze kwenda mbele, vinginevyo hatutoweza kufika. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mtemvu.
Mwongozo wa kiti. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Zuberi M. Kuchauka atafuatana na Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro, Mheshimiwa Johnson Mpina jiandae.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa kiti Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama chini ya kanuni ya 76 kuomba mwongozo wako kwa kauli ya waziri wa nchi, rafiki yangu naye mheshimu sana, Comrade Simbachawene, kuhusu kuwahusisha wabunge kwa kitendo cha wabunge kuwa wajumbe wa mabaraza ya madiwani, kusema kwamba sisi ni sehemu ya uhalifu huu wa dhidi ya rasilimali za nchi unaoendelea katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maafisa masuhuli katika halmashauri ni wakurugenzi watendaji, wana wasaidizi wao walioko hapo chini, hao ndio wanaokaguliwa. Kama kuna jambo ambalo madiwani wamepitisha kinyume cha sheria, itatamkwa kwamba tumepata hasara hii kutokana na maamuzi ya madiwani iliyokiuka sheria. Kwa ripoti tulio nayo leo, sijaona mahali paliposema madiwani wa halmashauri fulani wamelazimisha fedha ziende katika eneo jingine. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba waliohalifu dhidi ya rasilimali za nchi ni maafisa masuhuli katika halmashauri zetu na watendaji, maafisa masuhuli katika wizara na mashirika ya umma ambayo wenye dhamana ya kuwasimamia katika ni mawaziri walioko katika maeneo hayo. Ndio tukasema ni vizuri mawaziri wajipambanue kujitenga na wahalifu wale kwa kuchukua hatua kwa wale walioko chini yao, wakiwemo wakurugenzi, maana madiwani sio mamlaka ya mwisho ya wakurugenzi. Wao wanapendekeza tu na wanaweza kupendekeza wakahamishwa na wasichukuliwe hatua nyingine yoyote. Kwa hiyo nilitaka Mheshimiwa Mwenyekiti kulinda heshima ya bunge hili katika uhalisia, sio kwa maana ya kufunika. Bunge hili sio sehemu ya uhalifu katika ripoti ya CAG. Na nataka kuomba mwongozo wako kama jambo hili sisi ni sehemu.
Umeeleweka Mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa wabunge.